Bana, mambo vipi? Karibu katika Campus Connect inayowaunganisha wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Na hii leo nipo katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Tupo katika ndaki ya sayansi asilia na tumizi. Na hapa tutakwenda kuzungumza na wanafunzi mbalimbali ambao wana vitu vya tofauti, na pia tutakwenda kujua zaidi kuhusiana na hii ndaki ya sayansi asilia na tumizi. Tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na hivi sasa twende tukafahamu zaidi kuhusiana na CONAS ni nini, ama wanavyoita College of Natural and Applied Science, ama ndaki ya sayansi asilia na tumizi.
Ndaki ya sayansi asilia na tumizi ni ndaki ambayo kwa zamani ilikuwa inaitwa kitivo cha sayansi, yani Faculty of Science, ambayo ilianzishwa mwaka 1965 hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kufuatia kuanzishwa kwa chuo mwaka 1961. Kwa hiyo ni ndaki kongwe kabisa katika Tanzania, ndio ndaki ya kwanza au kitivo cha kwanza wakati huo kilianzishwa kwa ajili ya kufundisha wanafunzi katika kiwango cha degree, katika kiwango cha university. Kwa Tanzania ndio ya kwanza kabisa, na ilianza ikiwa inafundisha wanafunzi katika program mbili kubwa ambazo bado zinaendelea kufundishwa, program ya Bachelor of Science with Education na program ya Bachelor of Science General, ambayo zimetoa wanafunzi wengi kutoka kipindi hicho ilipoanzishwa. Tunazo kozi nyingi katika ndaki yetu na kozi ambazo zinatoa degree mbalimbali, degree za awali ambayo ni Bachelor of Science na degree za uzamivu ambayo ni umahiri ambayo ni masters ambazo ziko 13 za kufundisha na nyingine kwa ajili ya kufanya tu utafiti. Pia tunatoa degree ya udaktari wa falsafa, yani PhD. Na katika hizi idara, katika hizo degree, labda nitaje degree hizo kwa Kiingereza, degree za awali tuna hizo kama nilivyosema za kwanza kabisa hizo mbili za Bachelor of Science with Education, alafu tuna Bachelor of Science General, na lakini tuna Bachelor of Science in Actuarial Sciences, tuna Bachelor of Science in Applied Zoology, tuna Bachelor of Science in Microbiology, tuna Bachelor of Science in Botanical Sciences, Bachelor of Science in Molecular Biology and Biotechnology, Bachelor of Science in Wildlife Science and Conservation, Bachelor of Science in Chemistry, Bachelor of Science in Petroleum Chemistry, Bachelor of Science in Petroleum Geology, tuna Bachelor of Science in Geology, Bachelor of Science with Geology, Bachelor of Science in Engineering Geology and Bachelor of Science in Metrology. Kwenye kiwango cha baada ya Bachelor of Science sasa tunapoingia kwenye Masters, tunazo masters, tunaanza kwanza na postgraduate diploma. Kwa wale ambao wamemaliza first degree wanaweza kufanya postgraduate diploma moja. Kwenye ndaki yetu ipo postgraduate diploma in metrology. And then tuna Masters of Science in Applied Sciences of Material, tuna Master of Science in Mathematics, tuna Master of Science in Mathematical Modeling, tuna Master of Science in Chemistry, tuna Master of Science in Biology, tuna Master of Science in Biochemistry, tuna Master of Science in Applied Zoology, in Petroleum Geology, in Biodiversity Conservation, in Biotechnology, a Master of Science in Physics, and a Master of Science in with Education, na tuna Master of Science in Integrated Environmental Management ambayo tunashirikiana na college ya uhandisi, tunarani pamoja hiyo master. Kwa hiyo ziko 14 za kufundisha, Alafu tuna PhD tatu ambazo pia tunaziofa kwa kufundisha wanafunzi wanaingia darasani, na hizo tatu ni PhD in Mathematics, PhD in Environmental Science na PhD in Molecular Biosciences. Wanafunzi wengine ambao wanataka kufanya kwenye level ya masters na PhD wanaweza kufanya kwa njia ya thesis ambayo ni utafiti peke yake, na hawa wako wengi ambao wanapendelea kufanya hivyo wakiwa na grade ambazo zinawaruhusu kufanya hivyo.
E bana, swadakta kabisa, na fikiri umekwisha kufahamu ni nini na CoNAS inahusika na nini zaidi. Na hapa naenda kukutana na mwenyekiti. Habari yako?
Salama, kwanza karibu sana CoNAS.
Asante.
Naam.
Naomba ujitambulishe, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hussein Hassan Ramadhani Milanga, ni mwenyekiti wa ndaki ya sayansi asilia ya matumizi.
Oh, naam.
Naam.
Unaweza ukatuambia ni nini majukumu yako hapa katika college yenu kama kiongozi?
Naam, asante. Kwanza majukumu yangu makubwa ni kuhakikisha na link, yani naunganisha kati ya wanafunzi na utawala. Inapokuwa katika swala la mikopo, swala la ada, swala la matokeo na masuala mbalimbali ambayo ya kijamii yote ambayo yanafanyika hapa ya kiwanafunzi naunganisha na utawala. Ndio hiyo kazi kubwa ambayo naifanya.
Naam, asante sana mwenyekiti. Sasa nahisi tuende moja kwa moja huku kwenye ndaki yenyewe na mwenyekiti tukazungumze zaidi na wanafunzi waliopo na tuweze kujua kiundani zaidi ni nini. Tafadhali ungana nasi. E bana, karibu tena katika wasaa wa one on one, na hapa nakwenda kuzungumza na mwanafunzi ambaye ana kitu cha tofauti. Unajua darasa la mtandao? Basi nitakwenda kuzungumza naye mwanafunzi ambaye ana kitu cha tofauti, ambaye ametengeneza darasa la mtandao. Napenda kumuita Mr. Smart. Nitaomba ajitambulishe. Brother, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Karibu sana.
Asante.
Naomba ujitambulishe, unaitwa nani na unafanya nini?
Majina yangu mimi ni Adam Iduma. Ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu Actuarial Science, College ya Natural and Applied Science, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Naam.
Yeah, na vile vile ni mwanzilishi shiriki wa mtandao unaitwa Smart Class Tanzania.
Yes, hapo hapo mwanzilishi shiriki wa mtandao wa Smart Class ama darasa huru la kidijitali. Brother, unaweza kutuambia Adam, unaweza kutuambia Smart Class ni nini hasa?
Smart Class ni jukwaa ambalo linawakutanisha wazazi, wanafunzi pamoja na walimu kwa urahisi.
Naam.
Smart Class ipo kwa ajili ya kumsaidia mwalimu kupata ajira yake anapokuwa na muda wa ziada kupata kuweza kuwafundisha wanafunzi mbalimbali.
Wa ziada.
Kwa hiyo Smart Class ni kama tunavyosema Uber kwa ajili ya walimu. Kwa hiyo mzazi popote alipo anataka huduma ya mwalimu kwa ajili ya mtoto wake, inaweza ikawa huduma ya mwalimu kwa ajili ya masomo darasani au masomo yanayohusu muziki, sanaa na vitu mbalimbali, mapishi na mambo mbalimbali, kila kitu.
Ndio. Yaani kila kitu.
Kwa hiyo mzazi sasa au wewe binafsi unaweza ukaamua una uwezo wa kuamua kuingia Smart Class pale ukatafuta mwalimu wako kwa ajili ya kukusaidia wewe kukufundisha kile kitu, anakuwa kama mentor wako.
Ndio.
Then akishakufundisha kisha kuelekeza, then unakuwa upo katika utayari wa wewe kuanza pia kufanya lile lile jambo kama ulivyoelekezwa. Kwa hiyo lakini main focus yetu kwa sasa tunatazamia haswa kwa walimu na wanafunzi kusaidiana katika kuinuka katika swala zima la elimu.
La elimu kwa kupitia njia ya mtandao.
Ya njia ya mwalimu mmoja mwanafunzi mmoja.
Mwanafunzi mmoja.
Kwa hiyo mwalimu mmoja mwanafunzi mmoja.
Ndio. Na ulianza vipi na lini hiyo Smart Class?
Smart Class ni wazo ambalo limeanza toka miaka kidogo, lakini mwaka 2018 mwishoni tulipatana na mwalimu wangu lecturer, nikapata kuweza kushirikiana naye katika hili jambo la kuanzisha hili jukwaa kwa ajili ya wanafunzi, walimu pamoja na wazazi.
Na wazazi.
Katika kupata ule wasaa sisi kuunganishwa kwa pamoja, ndipo tukapatana tena na watu wengine ambao tukashirikiana kwa pamoja Timu ya watu wanne tukashirikiana kwa pamoja, tukaja na hili wazo Januari 19 mwaka 2019.
Ndio.
Kwa ndipo ambalo wazo lilikuwa tayari limeanza.
Na ulianza vipi, kwa namna gani?
Kwa namna ambayo sisi tulianza ni kwamba baada ya kuwa tayari na platform hii ambayo inapatikana kwa www.smartclass-tz.com, baada ya kuwa na platform hii sasa tukaanza kuifikisha kwa jamii kwa kutumia media kama tunavyofanya hivi, kwa kutumia media mbalimbali, kuwashirikisha watu. Pia vile vile tulilaunch chuo, kwa sababu chuo kuna wanafunzi wengi ambao wapo tu kwa ajili ya kusoma swala zima la ualimu, lakini pia hii ni kama job opportunity kwao. Kwa hiyo tulichokifanya pale ni kwamba tuliwatangazia pia wanafunzi wa vyuo vikuu, nao wakawaambia wengine. Kwa hiyo kwa kutumia njia ya mdomo Smart Class ikafika mbali. Lakini support kubwa ambao ilipatikana katika kuanzisha Smart Class kutokana na lecturer. Lecturer wangu aliweza kabisa kufinance kila kitu, mradi mzima mpaka leo ambapo tumefikia.
Sawa sawa. Bwana, unaona mambo hayo, watu bado wanasoma lakini wanafanya vitu vya tofauti na vyenye mchango mkubwa na msaada kwa jamii. Sasa uliwezaje kutengeneza darasa la mtandao huku ukiwa bado unasoma chuo?
Haimaanishi kwamba ukiwa unasoma chuo kwamba hicho ni kikwazo, kwamba huwezi ukafanya some other extra curriculums. Una uwezo wa kufanya pia vitu mbalimbali ambavyo vipo nje ya masuala yako ya kielimu bila kuathiri masuala yako ya kielimu.
Ndio.
Swala zima ni kwamba kutunza muda.
Muda.
Kutunza muda na malengo.
Naam.
Nakumbuka nikiwa mwaka wa kwanza niliwahi kuahidi mwenyewe. Nilipokuja mwaka wa kwanza chuo kikuu cha Dar es Salaam nilikuwa naishi na mzungu room moja.
Naam.
Yule mzungu wakati anaondoka aliniambia, kaka, nataka kukuona wa tofauti mwaka 2020 utakapomaliza na usio kama ulivyo hivi mwaka huu wa kwanza. Nilimwahidi nikamwambia, kaka, mimi ndoto yangu sito graduate kama graduates wengine. Kwa hiyo nilikuwa tayari moyoni kwamba tayari nina spark kwamba ninatamani kuwa wa tofauti kuliko watu wengine. Kwa hiyo ni swala tu la kwamba nikacheza na muda wangu, nikacheza pia na malengo yangu, kwa sababu tunapomaliza vyuo vikuu kuna kitu kinaitwa CV.
Ni kweli.
CV yako unabidi uitengeneze vizuri. Kama sisi darasani kwetu actuarial science tunafaulu sana, lakini ili uweze kwenda extra miles inabidi uwe na vitu ambavyo mtu ukimwelekeza anaamini, anajenga ile trust kwako ili kuweza hata kukupatia ajira.
Ndio.
Lakini ndivyo ambavyo nilivyo manage.
Naam.
Kikubwa ni swala la muda, kingine ni swala la malengo. Na yeah.
Sasa na chuo kinakusaidia vipi wewe kuendesha hiyo shughuli yako ya darasa hilo la mtandao katika masuala mazima ya kipato na teknolojia kiujumla? Kinakupa support gani?
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitu ambacho kinafanya, kwanza mimi nawashukuru sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kazi wanaofanya, cha kwanza wanatusaidia sisi kuwa mentored na University of Dar es Salaam Incubation Entrepreneurship Center UDIEC. Tuko pale, tuko incubated, tunapewa support zote, chochote tunachokitaka tunapewa, kwa namna yoyote tunapewa, ili sisi tuweze kusogea mbele. Maanake katika kujenga platform kama hii, maanake Smart Class sijakueleza in details, ina involve technology nyingi, kuna artificial intelligence, kuna machine learning katika kustudy data, kuna vitu vingi ambavyo vinamsaidia mwanafunzi kuweza kumatch na mwalimu exactly kutokana na tatizo ambalo mwanafunzi anakuwa nalo.
Ndio. Vya kiteknolojia zaidi.
Kwa hiyo kwa kiteknolojia zaidi. Kwa hiyo sasa hizi zote ni pesa. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wao wanatusupport katika engo hiyo kwamba ili tuweze kutengeneza sasa huu mfumo, tuendelee kuutengeneza huu mfumo ambao tayari umeshatengenezwa ili uweze kuisaidia taifa zima la Tanzania. Kwa support ni kubwa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Vizuri sana Adam. Sasa ni nini kimekuhamasisha zaidi kuingia katika sekta hiyo ya kutengeneza darasa la mtandao?
Kitu ambacho kimenihamasisha ni kitu kimoja. Kumbuka, kitu ambacho kimenihamasisha ni kwamba kuna watu wengi wanajua vitu mbalimbali, wamefundishwa kutoka vyuo mbalimbali nchini Tanzania, lakini hawana ajira.
Ni kweli.
Alafu kuna kundi la pili, wana pesa. Kuna kundi la pili wana pesa,
Ndio.
wanatamani kujifunza ili kuweza kuongeza ujuzi wao na maarifa yao.
Ujuzi zaidi na uelewa.
Sasa Jinsi gani unawakutanisha watu wawili, huyu alipie huduma hii na huyu ampe huyu, kwa exchange ile tunaitengeneza vipi? Hicho ndio kilichonihamasisha. Ndio maana mpaka sasa hivi mzazi yuko huru, mtoto wake asipotosheka na shule ana uwezo tu akaingia kwenye simu yake ya kiganjani pale www.smartclass-tz.com akatafuta mwalimu kwa ajili ya mtoto wake, mwalimu akaenda nyumbani akamfundisha mtoto wake, akamwongezea ufaulu. Au mzazi akajifunza masuala ya kilimo, masuala ya mapambo, urembo na vitu vingine mbalimbali.
Vyote hivyo.
Yeah. Kwa hiyo ndivyo ambavyo kitu ambacho kilichonishawishi, nilitazama watu ambao hawana ajira na watu wanaohitaji ujuzi na waunganisha vipi. Kwa hiyo ndipo Smart Class inakuja, inawaunga na kuwafanya kuwa kitu kimoja kwa ajili ya kuongeza uzalishaji nchini Tanzania kwenye swala la elimu na vile vile na la kiuchumi pia.
Sawa sawa bwana, unasikia mambo hayo. Sasa kaka, unaweza ukatuambia unawezaje sasa yani wewe kufanikisha masomo yako na hii shughuli yako ya Smart Class huku uko darasani, huku ufanye masuala ya kuwahudumia Watanzania walio wengi katika swala zima la elimu kupitia njia ya mtandao?
Actually kwa swala zima kama hili ni la kiteknolojia na la kimtandao. Kwa hata marketing yake inavyofanyika ni marketing ya kimtandao. Kwa hiyo muda wangu mimi mwingi ambao ninauweka ni katika ku strategize the company, ku organize, ku coordinate different projects ambazo zinaweza zikawavutia watu wengi kuendelea kutumia mtandao.
Yaani kwamba una watu tayari wako nyuma yako.
Ya, ni sasa hivi kampuni ya Smart Class ina wafanyakazi 8, lakini tulivyoanza tulianza watu watatu tu, lakini mpaka sasa hivi tumefika watu 8 ambao nao wanapata chochote kitu katika Smart Class na vile vile katika swala la kujifunza.
Wow. Watu 8
Kwa hiyo sasa unakuta sisi tuna coordinate tu vile vitu ambavyo ni main objectives, alafu vinafanywa na watu wengine.
na watu wengine.
Operations zinaendelea. Kwa hiyo napata wasaa wa kusoma na napata wasaa wa kuendelea na biashara ya Smart Class.
Sasa ukiwa unafanya hivyo unakumbana na changamoto zipi ambazo zinakuzuia wewe kufanikisha hili swala zima la darasa huru la mtandao kutumia njia ya dijitali na katika masomo yako haupati changamoto zozote zile labda?
Changamoto ambazo nazipata kiukweli kwenye changamoto za kielimu kuhusiana na shule na swala zima la Smart Class, sipati changamoto yoyote kwa sababu niko well balanced, najitahidi shuleni na vile vile najitahidi katika swala hili. Lakini changamoto ambayo ninapata sasa kwenye jukwaa la mtandao kwanza ni awareness. Watanzania bado hatujafunguka namna gani tunaweza tukatumia mitandao kwa faida yetu sisi binafsi. Mfano sasa hivi Smart Class tumeanza Januari 19 mpaka leo tuna watumiaji karibia 50,000.
Wow.
Sasa swali linakuja, watu wangekuwa wana upanuzi wa kimaarifa jinsi gani ya kutumia mitandao kwa ajili ya uzalishaji wao, naamini tungefikisha watu zaidi ya 50,000. Lakini ndio hivi tunaelekezana, tunaambiana kupitia media kama vipindi kama cha kweli. Kwa utaratibu watu wataanza kujua, kumbe kuna Smart Class, nikajifunze kitu hichi, nikajifunze kitu hichi, kumbe kuna walimu, kuna mentors, watu wenye ujuzi wa masuala haya naweza nikawapata pale. Ndivyo tunaenda taratibu. Lakini jinsi ambavyo sisi tunataka tuwasaidie watu kwamba malengo yetu sisi ni malengo ya muda mrefu. Kwa hiyo taratibu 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 tutafika tu, changamoto zitakuwa eliminated na tutafika mahali sahihi ambapo tunatakiwa kufika, kwa sababu lengo letu sisi zaidi ni kuwa startup ya kwanza ambayo imefanya mambo makubwa inayotokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hilo ndo lengo letu, na tunaamini kwamba by 2035 lengo hilo litakuwa limetimia kwa ajili ya chuo chetu Dar es Salaam.
Naam. Naam, asante sana kaka Adam. Sasa kwa kumalizia tu labda kwa kifupi, unaweza kutuambia ni nini siri yako yani ya mafanikio? Yani kwa kifupi, nini siri ya mafanikio katika masomo yako na katika darasa la mtandao la Smart Class? Sio kwamba akina wazungu ndo wana vitu kama hivyo, na sisi Tanzania tuna watu kama hao bwana. Unaona hapo wametengeneza darasa la mtandao, mtu anaweza kusoma akiwa popote pale. Na kufikia hapo ndo mwisho wa One on One. Sasa tukutane katika Campus Forum Discussion. Tafadhali usisahau kuungana nasi. Bwana swadakta kabisa, karibu tena katika mjadala. Hapa nipo na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Naona wapo na furaha kabisa katika mjadala wetu wa mahusiano kati ya mlo kamili na afya ya akili. Labda ningependa ujitambulishe, tuanze na ladies first. Dada, karibu jitambulishe. Unaitwa nani? Unasoma?
Asante, mimi kwa jina naitwa Selina Onesmo Kingu, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka wa kwanza.
Asante. Wewe dada?
Asante. Kwa majina naitwa Hashim Omari, ni mwanafunzi mwaka wa tatu
Kikuu cha Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Juliet Damas, mwanafunzi wa Chuo cha Kikuu cha Dar es Salaam, mwaka wa kwanza.
Mimi hapa kwa majina naitwa Fahim Cham, mwanafunzi wa mwaka wa pili, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kutokea ndaki ya sayansi asili na tumizi, yani commerce.
Okay, asanteni. Labda kama mada yetu inavyosema, twende moja kwa moja kwenye swali. Mlo kamili unahusisha nini hasa zaidi? Mlo kamili ni nini? Tuanze na ladies first au tunaanza na ladies first. Mlo kamili unahusisha nini? Karibu.
Kwanza, mlo kamili kwa uelewa wangu ni mjumuisho wa virutubisho vya chakula, vyote vya chakula ambavyo mwanadamu anatakiwa awe navyo mwilini.
Ndio.
Na tukisema lishe bora, mlo kamili, tunamaanisha kwamba ni mchanganyiko au mjumuisho wa nutrients au virutubisho ambavyo mwanadamu anatakiwa kuweza kuwa navyo kila anapopata chakula ili viweze kulinda na kusaidia mwilini.
Asante sana dada Juliet. Kaka, unaweza ukatuambia mlo kamili unachangia kweli katika kufaulu kimasomo darasani, afya ya akili?
Kabisa, kabisa, kabisa. Mlo kamili unaweza sio kuchangia tu kufaulu, pia mlo kamili unachangia kufeli endapo ukikosekana kwenye mwili wa binadamu.
Naam. Kufeli? Naam.
Kama tunavyosema kazi za mlo kamili kuna kazi kama tatu, endapo ni kama kujenga mwili, kuupa mwili joto, na katika kujenga mwili, mwili una akili ndani yake.
Ndio.
Kwa hiyo akili kipindi inajengeka ndio mambo yanafanyika.
Ndio.
Kwa hiyo usipoijenga akili mambo hayafanyiki, mfano mambo ya darasani. Kwa hiyo usipopata mlo kamili, actually masomo yatakuwa magumu. Na unaweza ukafanya comparison hiyo ukatizama wanafunzi wanaopata chakula bora na wale ambao hawapati chakula bora, hata ufaulu wao darasani unakuwa tofauti.
Ndio. Kwa hiyo kumbe mtu asipofaulu nakuta na shida mlo kamili. Eti dada wewe unaongeleaje?
Kwa upande mwingine mimi naweza nikasema kwamba mlo kamili unachangia kufaulu kwa mwanafunzi, lakini pia unaweza ukachangia kufeli kwa mwanafunzi.
Ndio.
Kwa sababu gani nasema hayo? Mwanafunzi kama mwanafunzi ni mtu mmoja ambaye anatumia akili nyingi au nguvu nyingi sana katika kusoma. Kwa hiyo anatakiwa apate vyakula vyote ambavyo tunasema ni virutubisho vyote ili akili iweze kufanya kazi, mmeng'enyo wa chakula uweze kufanya kazi na akili yake iweze kuwa na nguvu, lazima ale vyakula vya aina vyote. Lakini pia tunaweza tukasema mwanafunzi huyo huyo akizidisha vyakula au mlo kamili, tuseme wanga, akazidisha kwa kiwango ambacho hakihitajiki ndani ya mwili, inaweza ikaleta shida kwa upande mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo mlo kamili unatakiwa uwepo kwa mwanafunzi, lakini uwe na kiwango kinachohitajika.
Naam, umeelezea vizuri sana dada. Sasa niende kwa kaka hapa. Wewe kama mwanafunzi ukikosa mlo kamili unachukua hatua gani? Kama mtu unayejitambua mwanafunzi wa chuo kikuu unachukua hatua gani?
Kwa kweli nikishatambua kwamba nimekosa mlo kamili, swala kwamba kwa kuwa umekosa mlo kamili sio kwamba nakurupuka kwamba siku hiyo nikale labda hiki na hiki na hiki, hapana. Kwa nikishagundua kwamba nimekosa mlo kamili, inabidi sasa niandae ratiba nianze kabisa kufuatilia vizuri.
Naam.
Kama labda asubuhi nimeenda hapa nimepata aina hii ya chakula, inabidi tena nibadilishe mchana na jioni. Sio kwamba nirundike kwamba kwa sababu sijala sana labda protini kwa muda mrefu, sasa siku hiyo nile maharage, nyama, sijui nini, hapana.
Ndizi, mayai.
Ni kustandardize.
Sasa tunakwenda kumalizia wote. Kwa kifupi naomba mniambie mlo kamili unachangiaje kwa mtu mmoja mmoja kama sisi, kama nyinyi wanafunzi katika kujenga uchumi wa taifa na maendeleo yenu kiujumla, kuanzia kimwili mpaka uchumi wa taifa. Naona dada ana smile hapa, tuanze na dada. Karibu.
Asante. Kwa upande wangu naona ni unapopata virutubisho vyote mwilini na kila kirutubisho kina kazi yake mwilini.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo kama mtu akipata mlo kamili, kwamba kuna madini ambayo yanahitajika kufanya kazi ya akili, kuna madini ambayo yanahitajika kufanya kazi ya kila sehemu ya mwili, kuna kirutubisho ambayo kina kazi yake. Kwa hiyo mtu atakapopata mlo kamili, na itamsaidia hata katika kuchanganua akili yake na anapokuwa anafikiria aidha darasani au anapokuwa anafanya kazi zake za binafsi.
Naam.
Kwa hiyo itamsaidia mtu kujijenga yeye mwenyewe kimwili na kiakili na hata kuweza kufaulu katika.
Naam, asante sana, uko vizuri kaka Omar.
Mlo kamili una mchango gani kuanzia mtu mwenyewe mpaka uchumi wa taifa?
Tulivyo kwa umuhimu wa mlo kamili, kwa mfano pale nimezungumzia labda kuna chakula aina ya wanga.
Ndio. Ndio.
Kama tunavyojua wanga kazi yake sana inayojulikana ni kumpa mtu nguvu.
Nguvu mwilini.
Sasa mimi nikiwa na mlo kamili ambao imetokana na wanga au na vingine, kwa hiyo nakuwa na nguvu, inaweza kanisaidia hata nikaenda shambani au nikafanya kazi ambayo inahitaji nguvu.
Ndio.
Kwa kufanya hivyo nakuwa nimeongeza uchumi kwa kufanya kazi.
Kufanya kazi.
Na kama unavyojua kauli mbiu yetu inasema hapa kazi tu.
Hapa kazi tu. Sasa tuanze na kaka hapa afu then tutamalizia na dada. Karibuni. Maoni yako jinsi ya mlo kamili una mchango gani kuanzia kwako wewe mwanafunzi mwenyewe mpaka uchumi wa taifa kwa ujumla?
Mpaka uchumi wa taifa. Yeah. Kama sitopingana sana na wazungumzaji waliopita, kama wanavyosema mlo kamili, unapokuwa na uwezo wa kujipatia mlo kamili inakusaidia kwanza kupishana na magonjwa yasiyohitajika, yani yasiyo lazima.
Ndio. Yasiyo ya lazima.
Mfano wale wanaweza wakala labda wanga muda wote au protini muda wote au mafuta muda wote. Sasa ukitumia mlo kamili inakusaidia kutokuwa na magonjwa hayo. Na mtu ukiwa fit, na kumaanisha mtu fit, yani kuna magonjwa yote anakuwa anafanya kazi vizuri, na mtu akifanya kazi vizuri actually akipata, kwa mfano akifanya kazi ya kuingiza kipato binafsi, kipato binafsi pia kinaongezea kipato cha taifa kwa ujumla.
Yaani akiwa imara. Ndio. Uchumi wa taifa.
Mimi naweza nikamalizia.
Naam, asante sana. Sasa tuende kwa dada Wazia, karibu.
Asante. Mimi kwangu mimi naona mlo kamili unachangia maendeleo kuanzia kwenye mtu binafsi, familia na hata kipato cha taifa.
Ngazi.
Tukizungumzia mtu binafsi, kwanza mlo kamili ukipata huumwi, unakuwa uko vizuri sana kwenye afya. Tukija katika ngazi ya familia, inakuwa ni chanzo cha mapato. Kwa sababu gani? Kuna watu ambao wamebobea katika masuala ya ukulima. Kwa mfano mtu analima vyakula vya wanga tu, mtu analima ufuta, analima alizeti. Kuna wale ambao ni wafugaji tu. Kwa hiyo anapofuga vile vitu lazima viingizwe sokoni. Vikiingizwa sokoni pale atakuja mtu na hela zake. Kwa mfano watu wanaoishi maeneo ya mjini hawana shamba, hawana mifugo, unaona, wataenda kununua. Wakinunua, wakifika nyumbani watakula, watapata afya. Lakini kumbuka yule aliyekiuza kile kitu au aliyelima analipa kodi kwa serikali. Hapo hapo serikali inapata maendeleo kupitia mkulima, kupitia mfugaji, lakini pia mtu naye anapata maendeleo kupitia mnunuzi.
Bana, nizidi zaidi zaidi kuwashukuru wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kutupatia uelewa zaidi juu ya umuhimu wa mlo kamili na una uhusiano gani na afya ya akili na pia katika uchumi wa taifa na maendeleo ya mwili kiujumla. Na kufikia hapo ndo mwisho wa Campus Connect. Tumekuwa nawe kuanzia mwanzo, kuanzia kwenye Fahamu Zaidi 101 na tukamalizia kwenye Campus Forum Discussion. Ulikuwa na mimi Wilson Malima, tafadhali usisite kuungana nasi